Yes, hali gani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo nitakuwa pamoja na mtaalam wa lugha ya Kiswahili. Na yeye si mwingine ni Gilbert Ruyange. Karibu sana.
Asante sana.
Unasemaje bro?
Salama.
Mbona unaongea kama vile haupo?
Mi niko vizuri.
Ya, karibu sana Gilbert Ruyange. Na kama kawaida katika kipindi chetu Talk Time, wakati tunaanza na mada au tunaweka mada mezani, na mada ya leo ni umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Si Burundi pekee, dunia nzima. Kiswahili kina umuhimu upi? Na leo tutaingia kiundani kwa sababu tuna mchambuzi wa Kiswahili kwa siku ya leo, anaitwa ni Gilbert Ruyange. Lakini Gilbert Ruyange, tukiachana na mambo ya Kiswahili, ni mtangazaji vile vile katika taasisi ya utangazaji wa ufani, kutoa taarifa ya habari katika Radio Bonesha FM.
Toa taarifa ya habari.
Yes, karibu sana.
Yeah. Asante sana.
Habari za nyumbani, habari za kazi, habari za bibi.
Habari hizo zote ni nzuri. Nashukuru Mungu anazidi kusaidia na kama unavyoona nipo vizuri, sina tatizo.
Yeah.
Na kama kuna tatizo, Mungu tuna imani kuwa yupo na sisi. Yeah.
So, kama ulivyosikia mada yenyewe, lakini kila siku sisi hapa katika kipindi chetu Talk Time, sababu tuna nafasi ya kujuzana na kufunzana katika mambo yanayojiri katika jamii yote, umeona bana. Kwa siku ya leo nataka uniambie, kwa sababu ni umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Tukiingia kiundani zaidi, maana halisi ya Kiswahili ni nini?
Maana halisi ya Kiswahili. Tukisema maana halisi ya Kiswahili, neno Kiswahili nikiingia moja kwa moja kwenye ufafanuzi, linatokana na neno la Kiarabu Suahel lenye maana ya ufukwe, mwambao. Maana yake neno Swahili lililetwa na Waarabu ambao walikuwa wanakuja katika upo wa Afrika Mashariki kufanya biashara. Sasa wakakuta watu pale ambao wanazungumza lugha zao, wakasema hawa watu kwa sababu wanazungumza hizi lugha na kwa sababu wapo karibu na upo wa Afrika Mashariki, hawa ni wa Swahili, Swahili walikuwa wanawaitwa Swahili. Kwa hiyo Swahili ni linatokana na Kiarabu lenye maana ya ufukwe.
Yeah, tutafsirie maana ya ufukwe kwa sababu watazamaji
Mwambao maana yake pembezoni. Tukisema pembezoni maana yake ni pale pembezoni. Tukisema pembezoni ya ziwa Tanganyika ni hapa karibu pembezoni na ziwa Tanganyika.
Ya maeneo karibu tu hivi.
Lakini tukisema kwenye upwa wa Afrika Mashariki ukilinganisha na ziwa na bahari ya Hindi. Pale sasa ukiingia ni nchi za Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, hizo zote ni nchi ambazo zinapatikana kwenye upwa wa Afrika Mashariki. Yeah.
Twende haraka haraka. Hivi umuhimu wa lugha ya Kiswahili katika jamii ni upi?
Umuhimu wa lugha ya Kiswahili ni mkubwa sana. Mbali na umuhimu wa lugha yoyote kwenye jamii kwamba ni mawasiliano, ni kwa lengo la kuwasiliana, kuleta mawasiliano baina ya mtu kusikilizana. Umuhimu wa lugha ya Kiswahili ni mkubwa sana. Ukiangalia namna jinsi gani dunia inavyoenda. Ukiangalia Kiswahili, nafasi ya Kiswahili katika ulimwengu wa leo ipo vizuri na bado inaendelea kuwa nzuri. Maana mpaka sasa tunayo sikukuu ya Kiswahili duniani. Na mataifa yakishaanza kusema kuwa hii lugha tuitengee siku yake, ujue kwamba ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kujivunia kama Mswahili. Unaona? Kwa hiyo umuhimu wa lugha ya Kiswahili, Kiswahili ni lugha ambayo inaweza kukutanisha watu. Kwa mfano, mimi naweza kwenda Gitega. Hasa sisi katika hizi nchi ambazo hakuna Kiswahili kingi sana. Naweza kwenda Gitega alafu nikakutana na mtu ambaye anazungumza Kiswahili vizuri sana tu. Huyo mtu katika desturi na mila ya Waswahili, huyo mtu ni lazima mfahamu na ni lazima mkalili. Moja kwa moja unaingia kwenye mawasiliano na yeye, alafu mambo mengine yanaendelea na unabaki kufahamiana na huyo mtu kutokana na nini umekutana naye kilugha. Unaona? Kwa hiyo huo ni mfano mojawapo wa Kiswahili kwamba ni lugha ambayo inaweza kukutanisha nini watu, na ni kitambulisho cha Afrika duniani. Hakuna sehemu nyingine ambapo wanazungumza Kiswahili isipokuwa Afrika Mashariki, ndio chimbuko. Hizo sehemu nyingine hizo Kiswahili kilienda kufanya nini? Kama vile kufunzwa au kibiashara lakini ni kitambulisho cha Mwafrika. Mwafrika akizungumza Kiswahili Marekani, Marekani wanajua lugha hii inatokana na nini? Na Afrika Mashariki.
Mm.
Ndio.
Ulizungumzia kuhusiana na kuna mila na desturi za Waswahili. Unaweza kuzitaja?
Mila na desturi za Waswahili kwanza ni upendo. Mswahili yeyote ule anapaswa kuwa na upendo kwa Mswahili mwenzake au kwa mtu yeyote. Lakini pia kuna kadesturi kengine ka Waswahili kakusalimiana.
Mm.
Unaona, Mswahili ukimpita pembeni bila kumsalimia, halafu kwa kuta kuna kitu kimekudhuru huko mbele na unarudi nyuma kuomba msaada, inakuwa vigumu sana.
Mm.
Maana anakuingiza kwanza kwenye uchocho mwingine kwa kukuuliza vipi, kwa nini umenipita bila kunisalimia, mambo kama hayo. Na wakati mwingine unaweza kukosa hata na hiyo huduma ambayo unatafuta kutokana na nini? Hujasalimia. Kwa hiyo desturi na mila za Waswahili tunafanya nini? Tunasalimiana.
Mm.
Hizo mbili nafikiri zinatosha. Kadri tutakavyozungumza nafikiri tutapata mengi.
Yaani lakini si kila yeyote ambaye anazungumza Kiswahili ni Mswahili.
Yeyote anayezungumza Kiswahili sio Mswahili. Maana kuna kusema Mswahili kidesturi na mila, lakini kusema Mswahili kama mzungumzaji
Tofauti ikoje hapa?
tofauti. Kwa mfano mimi nikiwa ni mwanafunzi wa Kiswahili, lakini lugha mama mimi ni Kirundi, kwa hiyo napaswa kuchukua desturi na mila za nini? Za Warundi.
Mm.
Lakini kama nimeenda kusoma Kiswahili, haitakuwa na maana kwamba desturi na mila za Waswahili zote mimi nitaambatana nazo. Hapana. Lakini kusema Mswahili kidesturi na mila ni yule mtu ambaye alizaliwa kwanza kwenye jamii ya Waswahili na amekulia humo ndani na ameanza kuangalia zile desturi na mila tangu utotoni, vitu vya jando, vitu vya unyago, vyote tangu utotoni mpaka anakuwa. Kwa hiyo hapo anakuwa ana ile nani, zile desturi na mila za Kiswahili.
Mm.
Unaona? Lakini kusema Mswahili kwa kuzungumza lugha, anaweza kuisoma chuo kikuu halafu nakuwa naitwa Mswahili, nakuwa nazungumza lugha.
Mm. Mm.
Ndio.
Ukiangalia nchi yetu ya Burundi kuna ni mitaa gani au ni mikoa ipi ambayo tunaweza kukuta jamii za Kiswahili?
Jamii za Kiswahili. Jamii za Kiswahili
Mfano mimi nishafanya tafiti nikagundua kwamba kila mkoa una sehemu ambako kunaitwa Uswahilini.
kunaitwa Uswahilini.
Yeah.
Ndio.
Nadhani hiyo ndio mitaa ya Kiswahili.
Ndio.
Okay. So kutokana na experience ambayo unayo katika kazi hii ya utangazaji, mbali na utangazaji, experience ambayo na ualimu, nilikuwa nimesahau sasa.
Lakini pia na ualimu.
Kosa kubwa.
Yeah.
Kutokana na experience ambayo unayo katika lugha ya Kiswahili, je, unahisi kwamba Kiswahili kinapewa thamani ipasavyo nchini Burundi?
Ndio. Nchini Burundi. Mimi ninaweza kufafanua hilo swali nikivaa maski mbili. Maski ya kwanza ya ualimu, maski ya pili ya utangazaji, ya uandishi wa habari.
Mhm.
Nikiwa kwenye uga wa uandishi wa habari, kwa sababu wanatutuma kwenye mikoani huko kutafuta habari, au kukitokea ajali sehemu fulani kutafuta habari kule, kuzitafuta zile, kuchakachua nini. Nikijikita hapo kwanza kwenye huo uga kabisa, Kiswahili bado hakijapewa thamani na bado kuna, naweza kusema kuna hatua nyingi ambazo zinapaswa kupigwa hapa nchini Burundi ili Kiswahili kifanye nini, kichukue nafasi nzuri hapa nchini Burundi.
Mm. Mm.
Unaweza kwenda kutafuta habari kukiwa kuna mtu mheshimiwa fulani hivi amefanya mkutano na vyombo vya habari na waandishi wa habari. Unapoenda pale anazungumza Kirundi, baada ya Kirundi anazungumza Kifaransa. Sasa wewe mwandishi wa habari kama Mswahili anayetumia Kiswahili, Ukiwa pale ni lazima udai lugha ya Kiswahili.
Mm.
Sasa asilimia kubwa ya viongozi wengi hapa nchini Burundi, kubwa, hawajui Kiswahili. Na hicho ni chanzo cha kutojua kwanza umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Na ndio maana unakuta mara nyingi Kiswahili hakipewi thamani. Kutokana na nini? Sasa kiongozi akiwa hakipi thamani, unataka nani akipe thamani?
Na raia atachukulia poa tu.
Na yeye atachukulia poa.
Mhm.
Na hii ni lugha ambayo sio ya kuchukuliwa kimzaa hivi. Hii ni lugha ambayo tayari imepiga hatua, ishazungumzwa kwenye vituo vikubwa kimataifa. Kwa hiyo lugha hii inaenda kwa kasi na kila kukicha inakuwa. Ukiangalia Marekani ipo, vyuo vikuu Marekani, Urusi, China, Korea Kusini, yani vyuo vikubwa vikubwa vinafundisha Kiswahili duniani.
China.
Sasa wewe nani? Unaona, wewe nani usizungumze Kiswahili? Kwa sababu wanaona kwamba Kiswahili kinaanza kufanya nini?
Mhm.
Kupiga hatua na kinaanza kuleta maendeleo kwenye jamii ya dunia, sio ya nchi fulani, ya dunia. Unaona? Kwa hiyo kiongozi akiwa hazungumzi Kiswahili au akiwa hapendi Kiswahili, unaona kwamba ni ngumu sana kwa wale watu wanaoongoza kutii au kusema tu tupende Kiswahili. Yeah.
Mm. Hiyo ni maski ya utangazaji, ya ualimu sasa.
Hiyo ni maski ya utangazaji. Ya ualimu sasa. Mimi nilifundisha, lakini pia hata na sasa ni mimi mwalimu wa Kiswahili. Maana nilisomea ualimu. Ukiangalia hii mitaala ya Kiswahili hapa nchini Burundi katika shule za sekondari na msingi, vitabu vyote ambavyo vimeandaliwa kwa kufundishia Kiswahili ambavyo tunatumia, vile vitabu vyote vina makosa. Vina makosa mengi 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 ya uandishi, kisarufi, nini, yani mengi tu.
Ya uandishi ya mhm.
Kwa hiyo hiyo inaleta picha gani? Ukimfundisha mtoto au mwanafunzi akisoma Kiswahili na bahati mbaya akafundishwa Kiswahili na mtu ambaye hajiamini, yani hajui. Kuna walimu wengine ambao Kiswahili hawajui kabisa, lakini ni vitu vya kubambikizia, hata na lafudhi inakuwa ni noma.
Hata lafudhi yao. Kweli
Kwa hiyo yule mtoto ukimfundisha kosa lipo kwenye kitabu, lakini mwalimu hakulijua kwa sababu na yeye pia hajui Kiswahili. Alafu baadaye mtoto huyo atoke akutane na mtoto mwingine au aje hapo huku nyuma nyuma kwenye nyuma ya mazingira ya shule, akutane kile kitu alichosoma anakikosolewa na yule mtu ambaye hajaenda shule. Hiyo inavunja moyo sana.
kweli kabisa.
Unaona? Kwa hiyo vitabu ambavyo sisi tunatumia hapa nchini Burundi vina makosa mengi ya Kiswahili. Na kitu kingine, walimu ambao wanafundisha Kiswahili bado wengi, asilimia kubwa hawajasomea lugha ya Kiswahili, hali inayopelekea mwalimu kutoa mafunzo au kutoa somo la Kiswahili kwa kubabaisha. Unaona? Na kwa kubabaisha hivyo, mtoto anaweza kuchukulia yale maneno yake, lile somo kama vile vile, halafu anaenda mitaani huko anakutana na watoto wengine ambao wakati mwingine hawajui Kiswahili, sema tu walizaliwa huko huko Uswahilini. Unaona? Maana kuzaliwa Uswahilini sio kufahamu Kiswahili sanifu.
Mm.
Alafu wanamkosoa. Alafu yeye anawaambia mimi mwalimu ameniambia hiki na hiki na hiki. Unaona? Mtoto huyo arudi akute ni kweli mwalimu alimdanganya. Unaona bwana? Sasa mtoto huyo anajikuta kwenye hali ya kufanya nini? Hali ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa. Unaona? Ni kitu kingine ambacho kinakuja kuonyesha kuwa kwenye sekta ya elimu, kielimu kabisa Kiswahili thamani bado.
Mm.
Yeah.
Kawaida mtu akitoa akionyesha matatizo yaliyopo katika maeneo fulani au maeneo tofauti, waga analeta na solution, yani analeta Suluhu ya kutatua matatizo.
Yeah. Mm. Ndio.
Unahisi kipi kifanyike ili Kiswahili kipewe thamani ipasavyo?
Mm. Mm. Kwanza ingawa tumesema kuwa kuna dosari kidogo, kuna hatua pia ambayo ilipigwa. Hatua ni ipi? Hatua ni ile ya kukubali kwa serikali inakubali kwamba lugha hii ianze kufundishwa. Hiyo ni hatua. Lakini pia serikali kubali kisheria lugha hii tunaikubali kimawasiliano. Hiyo ni hatua. Unaona? Lakini sasa hizi dosari nyingine ambazo zinakuja kujitokeza huku nyuma inabidi wazifanyie kazi. Namna gani sasa?
Kama dosari zipi?
Hizo dosari zote ambazo nimetaja.
Yes.
Namna gani sasa kama kielimu? Chuo Kikuu cha Burundi kilianzisha taasisi ya ualimu idara ya Kiswahili. Pale kuna wanafunzi ambao wanasoma Kiswahili na wanasoma kufundisha lugha ya Kiswahili.
Kiswahili.
Maana huwezi kufundisha lugha ambayo hujui. Unaanza kwanza kufahamu lugha, halafu baadaye unakuja kufahamu nini mbinu za ufundishaji. Sasa wale sasa katika idara ya Kiswahili na chuo kikuu cha serikali kinachukuliwa kama bohari la maarifa. Unaona bwana. Kwa hiyo pale sasa ikiwa wanafundisha wanafunzi Kiswahili, unaona, walimu ambao wanatoa walimu ambao watakuja kufundisha Kiswahili, maana yake ni mahiri katika uga huo.
Mm.
Kwa hiyo wanafunzi hawa wanapaswa kufanya nini? Wanapaswa kupewa kazi ili waende kukosoa vile vitu ambavyo viko kule ambavyo havieleweki. Kwa hiyo kitu cha kwanza, serikali inapaswa kuajiri walimu ambao walisomea, ili hata akiona kosa kwenye kitabu afahamu namna ya kusuluhisha. Hicho ni cha kwanza, kutoa kazi, ajira kwa wanafunzi waliobobea katika ufundishaji wa Kiswahili.
Kiswahili.
Na tena wapo wengi na washatoka, unaona,
Lakini wapo mitaani
walitoka na isitoshe ajira nyingine ambazo zinatolewa. Unaweza kukuta mtu aliyesomea fizikia anaenda kufundisha Kiswahili.
eti kwa sababu alimaliza chuo. Tatizo hilo.
Unakuta mtu ambaye alisomea kemia anapaswa kwenda kwenye nani maabara kuchangachanga vile vitu. Halafu unaona, halafu Kiswahili aachie wengine. Sasa ukimchukua mtu ambaye alisomea biolojia anaenda kufundisha Kiswahili kwenye mfumo wa nani kwenye mitaala ya hapa nchini Burundi, mfumo wa kufundisha hapa nchini Burundi unakuwa umeharibu watoto kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini chukua yule mtu ambaye alisomea Kiingereza umpe Kiingereza, chukua yule mtu aliyesomea Kiswahili umpe Kiswahili, wapo. Kwa hiyo ukimchukua yule mtu ambaye hajasomea lugha yenyewe halafu anaenda kufundisha, natoa sumu kwa watoto.
Kweli.
Lakini yule aliyesomea anaweza kuona kosa akasuluhisha, alafu akanyosha akasema hiki kitabu kimeandikwa, hii matini imeandikwa vibaya, ninyoshe hivi au niongezee vya kwangu ili mtoto apate maarifa ya kutosha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho serikali inapaswa kufanya kabisa kabisa ni kuajiri watu waliosomea lugha ya Kiswahili. Wapo ni wengi.
Wapewe kazi.
Wapewe kazi waende kusaidia.
Mm.
Ndio maana hata na yale makosa yale ambayo yamo kwenye vile vitabu vya sekondari vile yanakosa mtu wa kuyasuluhisha. Kwa sababu ya nini? Kukosekana kwa walimu ambao walisomea. Maana kitu ambacho hujasomea unakuwa kama vile kasuku,
Mm.
yaani unarudia rudia, unaradidi.
Mm. Kweli.
Unaona bwana, unaradidi vile vile, lakini mwishowe hutajua ni kitu gani ambacho umefundisha. Kwa hiyo cha kwanza ni kutoa ajira kwa walimu ambao walisomea taaluma yenyewe kufundisha, ufundishaji wa nini?
Mm. Mm.
Wa Kiswahili.
Mhm.
Jambo la pili, serikali inapaswa kushirikiana, hata na sasa wanashirikiana na serikali ya Tanzania, lakini inapaswa kufanya juu chini, iangalie namna jinsi gani kubadilishana walimu. Kuchukua walimu Tanzania wanawaleta Burundi, halafu wanaanza kufanya nini?
Mm.
Kuzoweza.
Wazo zuri kabisa. Mm.
Unaona? Serikali ya Tanzania inasema kwa sasa unajua lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ni lugha anaweza kusema ilibarikiwa sana. Kwa sababu sijui kama sielewi, lakini Sijui kama naweza kusema kuwa sielewi, lakini ukiangalia Kichina, lugha ya Kichina, mimi nilisoma Kichina chuo kikuu, kama vile kananika pembeni tu, kalugha ka pembeni Kichina, nilienda kupewa mafunzo ya Kichina, lakini Kichina nilikuta ni kigumu kuliko kigumu.
Mm.
Mnaweza kuanza darasa mkiwa 40 kukamaliza watu watano,
Mm.
wengine kutokana na ugumu.
Mm.
Lakini Kichina kinapewa, niweze kusema, bajeti kubwa sana ili kiweze kupenya kwenye jamii ili watu wakifahamu. Sasa ile bajeti ambayo wanatumia kwa Kichina ingetumiwa kwa Kiswahili, sasa hivi Kiswahili kingebeba dunia, ingekuwa ni lugha ambayo inapendwa sana duniani. Maana Wachina wanatumia hela nyingi sana. Huwezi kuniambia darasa linaanza na watu 150 halafu kunamaliza watu 10. Bado una moyo wa kufundisha, bado una moyo wa kuwekeza ili lugha yenu isonge mbele.
Mm.
Lakini Kiswahili sisi huku Burundi kuna watu ambao wanafundisha Kiswahili kwa kujitolea. Kuna vyama ambavyo vinafundisha Kiswahili, watu ambao wanafundisha hawapewi hela, hawapewi chochote, lakini kutokana na namna jinsi gani wanasikia kwamba ni lugha yenye ladha, wanafundisha.
Mm. Na ni kweli kabisa.
Sasa niambie, ungechukua zile hela ambazo wanaweka kwa Kichina
Ukaziwekeza kwa Kiswahili ingekuwa vizuri.
ukaziwekea kwa Kiswahili ingekuwaje? Kiswahili ni lugha ambayo inajitafuta yenyewe, inajipenyeza yenyewe. Hutajua eti imefika wapi. Hakuna mtu anasema eti ndiyo serikali ya Tanzania inafurahi kuona Kiswahili kinaendelea kupenya, lakini nina imani kama hawawekezi sana ili Kiswahili chao kifanye nini, kipige hatua.
Na Kiswahili kawaida ni lugha ya Afrika Mashariki, naweza nikasema hivyo.
Ndiyo,
So ulizigusia sana, ulitoa suluhu jinsi mambo yanapaswa kufanywa na viongozi wetu hapa nchini Burundi katika sekta ya elimu.
ndiyo.
Vipi katika sekta ya utangazaji huku kukoje?
Kwenye sekta ya utangazaji bado kunahitajika nguvu nyingi sana, sio sawasawa na huku kwenye elimu.
Mm.
Kwenye elimu serikali inaweza kuchukua mikononi, basi swala linamalizika. Lakini kwenye utangazaji ni kulingana na kituo husika na kituo chenyewe, viongozi, wakurugenzi wa vituo, unaona.
Lakini wao unaweza kuwapa nani, unaweza kuwapa ushauri mfano.
Ndiyo, naweza kutoa ushauri pia.
Ya, wewe unaonaje Kiswahili kichukuliwe vipi yani?
Kawaida moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kituo ni kikali sana au ni kikubwa, nafikiri kwamba ni utumiaji wa lugha nyingi, kwa sababu kadri lugha zinavyokuwa nyingi, kadri wasikilizaji wanakuwa ni wengi, kwa sababu nakuwa unapasha habari katika lugha zote zile.
Ni wengi.
Kwa hiyo hapa nchini Burundi tuna redio takriban chache sana ambazo zinafanya kazi ambazo zina vitengo vya Kiswahili. Kuna Nderagakura, kuna Bonesha, kuna Isanganiro, kuna Izere,
Redio ya Taifa
redio ya Taifa. Unaona, hizo zote zinatumia Kiswahili. Na kutumia Kiswahili kunatokana na mkurugenzi mwenyewe wa kituo. Kwa hiyo hawa sasa, ninapenda kuambia kuwa Kiswahili kwa sasa kipo vizuri na kina wasikilizaji wengi sana. Watafute waandishi wa habari au watafute, kwa sababu ni vigumu sana hapa nchini Burundi kumpata mwandishi wa habari ambaye anaweza kutangaza kwa Kiswahili.
ni vigumu sana.
Ni vigumu sana. Kwanza anapaswa kuwa amesomea lugha yenyewe au kuangalia, au anapaswa kuwa ameishi katika sehemu fulani ambapo anaongea Kiswahili.
Mhm.
Unaona? Baada ya hapo sasa anakuja kujizoeza kwenye utangazaji, uandishi wa habari. Na uandishi wa habari ni taaluma pia ambayo ina masharti, unaona, ina vitu vyake pale. Kwa hiyo baada ya pale ndo anapata kifaa kamili cha mtangazaji katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuwaomba viongozi wakurugenzi wa vituo vya redio waingie katika wale watu ambao walimaliza masomo ya Kiswahili au angalau wanajua Kiswahili, wawafundishe taaluma ya utangazaji, kwa sababu wao lugha wanayo. Unaona, kinachobaki ni kufahamu nini zile kanuni za utangazaji, zile yale masharti yale.
Mm.
Wakimaliza hapo wanakuwa wamepata mtangazaji wa Kiswahili.
Asante sana. Yaani hiyo ni njia rahisi sana.
Hiyo ni njia rahisi kabisa.
Kabisa. So kuna lile kundi sasa ambalo Warundi wengi sana ambao wana utaifa sana sana waga wanadharau lugha ya Kiswahili, kwa sababu hapa tuko katika umuhimu wa lugha ya Kiswahili.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakiweka kando, hawahitaji hata kufahamu chochote.
Yeah.
Hawa unawaambia nini? Kutokana na wewe Kiswahili kinavyokulisha, kinakuvisha, yaani umeenda nacho, unalala nacho, unatoka nacho out.
Ndio.
Hawa unawaambia nini?
Unajua jamii ya Burundi ni jamii ambayo ilipitia mambo mengi sana. Mrundi ni mtu ambaye ana desturi na mila za kwake, lakini pia ana namna alivyo. Ukiangalia lugha ya Kiswahili, ukiangalia namna ya kuzungumza lugha ya Kiswahili, mtu akiwa anazungumza lugha ya Kiswahili ni kama vile unamuona anafurahi. Hata kama anakuwa ana matatizo, unaona kama vile anafurahi kutokana na nini? Na lugha yenyewe. Unaona? Sasa Mrundi ni mtu ambaye hapendi, niweze kusema hapendi kufurahi sana, maana hata kwenye mashow tunavyoona kwenye haya matamasha ya wasanii, ni ngumu sana kumuona Mrundi anachukua hela anampelekea msanii mbele kutokana na namna alivyofurahi kumsapoti, ile mnayosema vile. Anaweza kuibuka msanii mkubwa anaimba saa nzima, Warundi wapo, lakini wapo ambao wanashangilia wachache, lakini sio wote, lakini wengi wao unakuta wapo hivi wanamwangalia, wameuchuna. Unaona? Sasa hicho ni kitu ambacho kinaweza kunionyesha kwamba baadhi ya Warundi kitu cha kufurahi sana nafikiri sio sana.
Au kitu cha kuvamia vamia, kitu chenye hakipo katika mila na desturi. Hawa.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho napenda kuambia ni wajue kwamba lugha ya Kiswahili, lugha yoyote ile kwanza, lakini kwa sababu hapa tunazungumza lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiswahili ni muhimu sana hasa Afrika Mashariki. Maana huwezi kusema eti namna dunia, mfumo wa maisha duniani, huwezi kusema eti nitabaki hapa Burundi. Haiwezekani. Unaweza kwenda Tanzania au Kongo, sehemu yoyote ile Afrika Mashariki, ukizungumza Kiswahili wanakupata tu. Lakini Kirundi kutokana na namna jinsi gani hakijapiga hatua sana kimataifa, huwezi kuzungumza Kirundi Tanzania eti wakusikie, mawasiliano yanakwama. Huwezi kuzungumza Kirundi Kenya eti wakusikie. Lakini ukisema Kiswahili moja kwa moja wanakupata. Kwa hiyo Warundi ambao wanachukia Kiswahili, mimi naweza kuambia kuwa waangalie vizuri, waangalie mbele sana, watupe jicho mbele, waangalie namna dunia inavyoenda. Kiswahili ni lugha inayotumiwa sana kibiashara, unaona, kijamii, unaona. Kwa hiyo wajifunze Kiswahili halafu twende wote. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo lilipelekea Warundi wengi kuchukia Kiswahili. Kipindi cha ukoloni. Unajua hizi nchi tatu, Burundi, Rwanda na Tanganyika. Tanzania kipindi kile ilikuwa inaitwa Tanganyika. Tulipopata ukoloni wa kwanza wa Kijerumani, unaona? Wajerumani walitawala Burundi, Rwanda na Tanzania, Tanganyika. Sasa kipindi hicho Mjerumani alikuwa anatumia Kiswahili. Unaona? Alikuwa anatoka Tanzania na kuja huku anatumia Kiswahili tu. Sasa wale Wajerumani walipokuja huku nchini Burundi, ina maana kama sisi kama wakoloni sisi tulikuwa tupo kama wakoloni, walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili, baadhi ya maneno ya Kiswahili. Leta mayai, kwa sababu kipindi kile hakuna Mrundi ambaye alikuwa anaruhusiwa kufuga kuku alafu ale mayai au kunani siagi yale mafuta ya nani, unaona. Sasa Wabelgiji Wajerumani walikuwa Wanakuja kutumia yale maneno leta mayai, yani yale maneno leta mayai, leta siagi, leta kuku, unaona, kwa kuwakandamiza Warundi, hali iliyopelekea Warundi kusikia kwamba hiyo lugha hiyo ni lugha ya ukandamizaji, ni lugha ya ukoloni, vitu kama hivyo.
Ya ukoloni. Okay. So Gilbert Ruyange, watu wako wanasikia, watasikia.
Yeah.
Wanasikia Warundi, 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 sisi Waswahili, Warundi. Tofauti koje hapa? Hilo ni swali la mwisho lakini. Weka wazi. Je, Mrundi ni Mswahili, Mswahili ni Mrundi?
Mimi nafikiri tumelifafanua awali. Mrundi, ukisema Mrundi ni mtu ambaye amezaliwa, ni lugha mama ya kwake, hajui Kiswahili.
Ajui Kiswahili vizuri. Ah, okay.
Ukisema Mswahili ni yule ambaye ni lugha mama na ana desturi na mila za Waswahili.
Okay. Hapo umefafanua.
Yeah.
Okay. Okay, asante sana Gilbert Ruyange. Huyu ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, mwalimu, mtangazaji, mwanarapa, mwanamuziki.
Nashukuru sana.
Tulikuwa na Gilbert Ruyange kutoka katika Bonesha FM. Acha tuipe mashavu. Kwa tuko na Gilbert Ruyange, mimi naitwa Idrisa Ture Mazungumzo. Hii ilikuwa ni Talk Time, kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo hii. Talk Time ya leo ni pamoja na Ruyange ambayo tunazungumzia umuhimu wa lugha ya Kiswahili kiujumla. Na ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube inaitwa Isanamu TV. Ingia huko Facebook inaitwa Isanamu Media, Instagram tunatumia Isanamu Media. Likes, share kwa watu wengine, subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Kwa leo acha niwaage, kwaherini.